Yeah, of course huu mjadala mimi nimeuona na ni Ally Kamwe ambaye ndo ameuanzisha huo mjadala, na ni kama anajaribu kuwaelekeza wachambuzi kwamba wamkosoe zaidi Ateba kuliko mchezaji wake. Of course ni kazi yake, anajaribu kuwadefend wachezaji wake, lakini anajaribu pia kuwashusha au kuwa underrate wachezaji wa timu nyingine. Lakini mimi ambacho nimekigundua ni kwamba ana hoja jamaa ana hoja, lakini kwa bahati mbaya hoja zake sasa ndo sioni kama zina mashiko. Unajua, nikisema sioni kama zina mashiko siongei tu, lakini huwa ninakuja na fakti zangu za kuonyesha kwamba huyu jamaa hoja anazotoa hazina mashiko.
Tupe fact.
Unajua mshambuliaji sio tu, yani unajua si tunaangalia mshambuliaji anavyofunga, anavyoassist, yani vitu viwili tu ndo tunaangalia, lakini mshambuliaji hapimwi kwenye vitu viwili tu. Mshambuliaji manake ni mtu ambaye yeye anahusika moja kwa moja kustructure ile attacking play ya timu yake. Yaani jinsi gani mshambuliaji anaweza aka influence timu yake kuweza kupata mabao kupitia uwepo wake ndani ya kiwanja. Anaweza asifunge. Kwa mfano, mimi nakupa mfano katika mchezo wa juzi ambao umechezwa Tanzania Prisons na Simba. Yaani Simba alikuwa KMC Complex na akamfunga Tanzania Prisons goli 3. Unajua Ateba hakufunga ile mechi.
Yes.
Lakini performance aliyoonyesha nafikiri unaona ameseti bao la pili ambalo limefungwa na Elie Mpanzu ambao ndo bao lake la kwanza kwenye ligi. Lakini katika mabao mengine ambayo yalifungwa na Chasambi pamoja na Ahoua, yeye ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa kama ana ramani ya yale mabao, kwa sababu yeye before final pass ya ilozaa assist, yeye ndo alitoa pasi mguuni kuzipeleka kwa Shomari Kapombe, si unanielewa? Yani yeye ndo anatoa pasi kumuona Shomari Kapombe, alafu Kapombe anafanya kuziweka kwenye maeneo ambayo yanahitajika kuweza kuzalisha bao. Manake ana structure ile attacking play ambayo ndo kitu ambacho tunakizungumzia kwa Leonel Ateba. Na hata kitakwimu ana goli 8 alafu Prince Dube ana goli 7. Lakini mimi sitaki kuficha sana kwenye takwimu kwa sababu hata aina ya mabao yanatofautiana. Leonel Ateba sawa anapiga mabao ya penalty, lakini kuna kitu cha ziada nakiona kwenye mabao yake mengine, yani non penalty goals ambazo anayafunga. Kwa mfano nitaweza nikakwambia Prince Dube hana bao lolote la nje ya 18. Leonel Ateba analo, umeelewa? Goli aliwafunga Tabora, assist akitoa Elie Mpanzu. Alifanya kustrike mpira. Kwanza aliudefend, aliugadi ule mpira akajaribu kuweka kwenye position yake. Mbele kulikuwa kuna wachezaji wawili wana block vision yake. Lakini aliweza kufanya attempt ambayo ilienda kuzalisha bao. Lakini fuatilia Prince Dube, strength yake iko wapi? Prince Dube yeye sio mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kukabiliana na defenders. Umenielewa eh? Yaani yeye strength yake kubwa, fuatilia, huwa anapenda kuwekewa mipira nyuma ya safu ya ushambuliaji, ndio magoli anaofunga. Na ili uweze kufunga magoli kama haya, mara nyingi either itokee turnovers au mtu mwingine afanye kazi kubwa, yeye afanye kumalizia. Si unanielewa? Kwa mfano katika bao ambao alifunga dhidi ya Mashujaa, unajua mchezo aliweza kufunga mabao matatu, hat-trick.
Yes.
Bao la kwanza kazi kubwa ilifanywa na Pacome ambaye alidrive mpira upande wa kulia, akawatoka walinzi wa Mashujaa, akapiga cross. Umeelewa? Kwenye box kulikuwa kuna Prince Dube pamoja na Clement Mzize. Ile cross ya Pacome inamkuta Mzize ambaye ana uset tu kwa kichwa, Prince Dube anafanya kuumalizia. Sio, unanielewa? Maana kuna watu tayari wameshafanya kazi kubwa, yeye anafanya kuumalizia. Lakini hata kwenye transition, manake labda ilikuwa anashambuliwa, kwa mfano katika mchezo huo dhidi ya Mashujaa, umeelewa? Bao la kwanza Mashujaa walikuwa wanashambulia, kulikuwa kuna wachezaji 7 wa Mashujaa kwenye eneo la Yanga kabla ya Kibwana Shomari kuwini mpira na kuupiga kwa Prince Dube ambaye alikuwa yuko nyuma ya safu ya kiungo ya Mashujaa. Alafu mbele yake kulikuwa kuna walinzi wawili, umeelewa? Abdul Malik Zakaria pamoja na Ibrahim Wame, anawaona. Lakini kwa sababu yeye alikuwa na dribble mpira, alafu mbele kuna space, alafu kashawazidi viungo ambao aliwapa mgongo, manake wale mabeki hawawezi kuja kumfuata kumzuia, watajaribu kurudi nyuma na yeye unampa uhuru wa kuweza kukokota mpira kwenda kushambulia lango. Ndio akaweka mpira kwa Stephane Aziz Ki, kwa sababu kulikuwa tayari kuna space ya kuweza kufanya run nyuma ya madefenders. Akafanya ile run ambayo ilienda kusababisha bao. Yaani ndio vitu anavyopenda. Ateba kidogo yuko different kwa sababu Ateba anaweza akatumia uwezo wake binafsi kuamua baadhi ya moments kwenye mchezo. Kwa mfano dhidi ya Azam FC Angalia bao ambalo alilifunga baada ya kupokea pasi kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Yaani kulikuwa kuna madefenders wa Azam FC, miongoni mwa timu ambayo ina madefenders wazuri ukitoa hizi Simba na Yanga. Lakini aliweza kupokea mpira ndani ya 18. Utulivu wake ulifanya kuwahadaa wale walinzi. Alifanya body feint ambayo iliwasababisha kuwatoa wale walinzi mchezoni na kufanya attempt. Umenielewa? Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo. Lakini kwa Prince Dube katika mabao yake 7 ni bao moja tu ndo alilifunga katika namna ambayo mbele kulikuwa kuna wachezaji watatu ambao wanamcover asiweze kuwa na vision ya moja kwa moja kwenye lango. Ni mchezo dhidi ya Ken Gold, ambayo hii Ken Gold ndio timu yenye safu mbovu zaidi ya ulinzi kwenye ligi kuu ikiwa imeruhusu mabao 36. Sasa wewe unataka wachambuzi waseme nini? Yaani unawapangia tena cha kusema wakati vitu vinaonekana. Umeelewa? Leonel Ateba ile hold up play yake ni ya kiwango cha kikubwa. Umeelewa? Uwezo wake ndani ya penalty box, haijalishi kuna washambuliaji wangapi, ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa kwenye eneo husika. Kuna goli moja hivi alifunga Shomari Kapombe. Umeelewa eh? Nafikiri ilikuwa katika mchezo kama sikosei dhidi ya Dodoma Jiji hivi. Umeelewa eh? Aliweza kupokea mpira kutoka kwa Elie Mpanzu, akafenti, akafinya, akauweka kwa Shomari Kapombe ambaye yeye aliweza tu kumalizia. Wakati anafanya ile body movement, body feints, manake unajaribu kama kushift upande wa kushoto hivi ukiwa umepokea mpira upande wa kulia, manake unamtoa defender kwenye eneo, yani unamtoa defender kwenye ile sijui nisemeje, lakini defenders unamfanya ashindwe kukukabili kwa sababu tayari anakuwa umeshampeleka sehemu ambayo yeye hakutegemea, alafu ndo anauweka kwa Shomari Kapombe, alafu Shomari Kapombe anafanya kumalizia. Hivi ndio vitu ambavyo Leonel Ateba vinambeba. Umeelewa? Yes. Yeah.
Kitu kingine ambacho anazungumziwa Prince Dube ni kupata nafasi nyingi sana lakini anashindwa kuzitumia.
Yeah, of course. Hilo pia ni kwa sababu kama nilivyosema, yani huyu ana uwezo mzuri kwanza wa kufanya runs nyuma ya safu ya ulinzi. Maanake ukishakuwa na uwezo mzuri wa kufanya hizo runs, tegemea utapata mipira mingi sana ndani ya penalty box. Kwa hiyo pia uwezo wake wa kuconvert zile nafasi ni mdogo. Sio, umeelewa? Na runs, na space huwa anapata, yani kwamba space hivi nyuma ya safu ya ulinzi, kwa sababu timu nyingi ligi kuu ziwa zinakuwa zina attract sehemu ambako kuna mpira. Maanake kama mpira uko upande wa kushoto, ma defenders wote akili yao inakuwa upande wa kushoto. Akitokea mtu ambaye ana uwezo wa kufanya movement, ana oppose zile akili za madefender kama anavyofanya Dube, nafasi anazipata. Lakini kinachofanya asiwe na magoli mengi ni kwa sababu katika hizo nafasi anazopata hafungi. Umeelewa? Unajua katika mabao 7 amefunga timu 4 tu. Sasa hii sio rate nzuri, na watu wakisema wanaonekana kama wanamkandia. Unajua Ateba sio kwamba hana weakness au hapendi, ila kwa nini unalazimisha watu waache kumzungumzia Prince Dube jinsi anavyoshindwa kutumia zile nafasi ambazo ni clear kabisa? Unalazimisha lazima Ateba, kwa sababu hata hiyo attempt ambayo anailalamikia ambayo Ateba alifanya akakosa ilikuwa saved na Sebu Sebu, goalkeeper wa hawa Tanzania Prisons, si ndio? Ambaye alikuwa na mchezo mzuri katika ule mchezo. Alideny attempt nyingi sana zilizofanywa na Simba ikiwemo za Jean Charles Ahoua na Chasambi, si ndio? Kwa hiyo alitakiwa kwanza ampe credit yule goalkeeper alivyopunguza ile idadi ya mabao kuliko kuanza kusema kwamba wachambuzi wamzungumzia Dube Azif kama amefunga magoli 20 au 25. Sio jambo zuri. Lakini pia hata kuna attempt nyingine aliifanya Leonel Ateba, lakini ilikwenda nje, pia ilikuwa ni katika open play. Ile kwanza hakuwa kwenye vision ya moja kwa moja ya kuliona lango direct kwamba liko mbele yake, hapana. Alikuwa maeneo karibu kidogo na half space ambayo inamfanya kuweza kuona goli katika yani kama mpindo fulani, huwezi ukaliona goli moja kwa moja. Kwa hiyo muda mwingine mguu unaweza ukakataa na ukajikuta umelenga lango au yani umeshindwa kulenga lango maana yake. Sasa hivi vitu watu ndo wanatakiwa wavijue kutoka kwa hawa jamaa wawili. Lakini mi nitakupa mfano mwingine. Unajua timu inavyokuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, sio inaofunga sana, lakini ina uwezo wa kusumbua defenders, inawalimit hata timu pinzani kuja kukushambulia. Na ndio maana ukifuatilia Simba Sports Club ni timu pekee ambayo yenyewe katika michezo minne wapinzani hawajaweza Kufanya hata attempt ulioweza kulenga lango. Umeelewa? Dhidi ya Tanzania Prisons mchezo wa juzi ambao walishinda 3-0 Simba, dhidi ya JKT Tanzania, umeelewa? Dhidi ya Tabora United na dhidi ya Dodoma Jiji. Imagine hizi timu zote zinashindwa kupata, na hata hiyo mchezo dhidi ya Fountain Gate ambao Simba walitoka sare ya 1-1, isingekuwa Chasambi kujifunga, ile mechi ingemalizika kwa Fountain Gate kutopata attempt yoyote golini. Lakini njoo kwa Yanga. Umeelewa? Yanga imeshindwa timu pekee ambayo imeshindwa kupata attempt ya golini ni moja tu. Umeelewa? Tanzania Prisons. Zingine zote at least zinafika golini kwa Yanga na zinafanya attempt na kumlazimisha goalkeeper Kamara kuweza kufanya save. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Simba inakulazimisha kukaa muda mwingi eneo lako, na unavyotaka kuishambulia kwenye transition inakuzuia, unakuwa huwezi kufika kwa lango la Simba kirahisi, jambo ambalo linasababishwa na nini? Na uwepo pia wa washambuliaji wa design kama Leonel Ateba ambao unaweza ukampa mpira hata kwenye pressure akaucontrol, akageuka, akaangalia kiungo wangu yuko wapi, akamgusia, na ndio yeye ana influence hata viungo wengi, kwa sababu Simba imagine inatengeneza mashambulizi yake kupitia eneo la katikati ya uwanja, sehemu ambayo kwenye sayansi ya soka ni sehemu ambayo inazalisha pressure zaidi kuliko maeneo mengine yote ya uwanja, kwa sababu goli lazima liwe katikati. Sasa Simba inatengeneza mashambulizi yake eneo la katikati ya uwanja kuliko timu yoyote ya ligi kuu, na ina wastani mkubwa zaidi wa kuzalisha mabao eneo la katikati ya kiwanja kupitia maeneo mengine ya uwanja ambao ni maeneo ya pembeni, tofauti na kwa Yanga ambayo inategemea zaidi upande wa kulia kwa asilimia 40.8 inazalisha mashambulizi kwa upande wa kulia, na ndio maana unakuta wanapiga crosses, na ndio maana hata Dube ameweza kufunga bao la cross kutoka kwa Shadrack Boka katika mchezo dhidi ya Ken Gold, umeelewa? Lakini katika mchezo dhidi ya Mashujaa pia aliweza kufunga bao la tatu kwa mpira wa cross ambao ulipigwa na Kibwana Shomari upande wa kushoto pia. Kwa hiyo hapo unapata picha namna gani ambavyo Simba ya watu kwamba usichukulie poa unavyomwona mshambuliaji anafanya vitu basics, eti kwa sababu amefunga magoli kadhaa ya penalty au hafungi sana, unaanza kumchukulia poa poa, unataka huyu asemwe huyu asisemwe, umeelewa? Kwa sababu mimi nachoamini kigezo ambacho kilikuwa kinamfanya Mayele kuimbwa sana ndio kigezo ambacho kitafanya pia Ateba aweze kuimbwa, kwa sababu Mayele kwenye namba zake sio kwamba alikuwa na namba kubwa, kwa sababu msimu wake wa kwanza hakuchukua kiatu, alichukua George Mpole. Msimu wa pili ametai yeye na Saido mabao 17. Namba za kawaida sana. Lakini kilichofanya awe anaimbwa ni jinsi ambavyo alikuwa na influence ile attacking play yake alipokuwa katika kikosi cha Yanga. Yaani kwamba mpira ukifika kwa Mayele, Yanga wanajua kuna possibility kubwa ya kutengeneza goal scoring opportunity kupitia huyu jamaa kutokana na kasi yake, uwezo wa kumtoka defender kwenye 1v1, nguvu, uwezo wa kupiga shuti la mbali ambalo linaweza likazalisha goli au rebound ambayo inaweza kazalisha goli. Sasa si alikuwa anaimbwa? Kwa nini issue je kwa Dube? Kwa sababu mimi naamini kama Mayele alikuwa ni mchezaji wa Yanga na aliimbwa, why not asiimbwe Dube? Lakini kuna kazi ya kufanya. Yaani usianze kutengeneza mazingira ionekane kama vile Dube anaonewa. No, haonewi. Ila anatakiwa afanye kazi kubwa, kwa sababu sio kila sehemu utafunga goli ukiwa na space. Ndio maana nikasema ukitoa goli lake alilofunga dhidi ya Ken Gold moja, umeelewa, ambalo aliweza kufanya attempt kwa guu la kushoto na kufunga bao kukiwa kuna madefenders watatu, yeye akiwa marked. Mabao mengine yote ni runs ambazo anajikuta yuko peke yake anafanya kutape. Hata bao alilofunga dhidi ya Dodoma Jiji, mpira ulipokwa, ulivyopokwa zilipigwa pasi mbili tu, ya tatu anapewa yeye anafunga, wakati muda huo goalkeeper huyo Mudikala ambaye ndo alifanya blunder kwenye build up iliyosababisha hiyo turnover alikuwa hayupo kwenye goli lake, nyuma kuna defender moja ambaye ameenda kurecover. Kwa hiyo automatically ilikuwa imezalisha offside. Ina maana kama bao umefunga kwenye offside position, ina maana wewe ulikuwa haujawa marked kabisa, na ndo magoli ambayo yamekuwa akifunga. Na ndio maana katika mechi ngumu ambayo utaona inahitajika goli moja, huwezi ukategemea safu ya ushambuliaji inayoongozwa na Prince Dube. Nafikiri unaelewa dhidi ya JKT Tanzania kuna nafasi gani ambayo Dube aliweza kui-convert au kuitengeneza, yani kuipata kirahisi, kwa sababu muda mwingine timu inakuja na uwezo mkubwa wa kufanya marking, haiachi space, inakuwa compact kwenye eneo lake, mshambuliaji kama huyu atakuangusha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikicheza kwenye low block, ukaniambia nichague kati ya Ateba na Dube kwenye low block, yani timu inazuia, automatically mimi nitaenda na Leonel Ateba kwa sababu najua kabisa hapa ata uwezo wa kutoka hata madefenders wawili watatu, lakini vile vile ana uwezo wa kuhold mipira akasubiri mawingers kuweza kuingia ndani kwenye box.
Hivyo ndo vitu ambavyo mimi navitaka. Kwa hiyo ndio maana na influence ile attacking play ya Simba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri Ally Kamwe atulie na aelewe tu kwamba itafika muda Leonel Ateba pamoja na Prince Dube atakaye deserve kuimbwa ataimbwa, wala haina haja ya kushinikiza kwamba lazima huyu aimbwe, si unanielewa eh? Yeah, hivyo ni vitu vya kawaida, na yule ni mchambuzi, si alikuwa mchambuzi? Ina maana anajua kwamba mchezaji gani anakuwa ananufaika zaidi na high defensive line, anaelewa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Kwa hiyo sitegemei kuona anaongea kitu ambacho kama vile mtu ambaye hajui soka, sitegemei kuona hivyo.
Hivyo tumeongea vitu vizuri sana, lakini kuna jambo ambalo nataka kuuliza. Ukitazama kwenye ligi yetu sasa hivi hasa hizi timu za Simba na Yanga wana struggle sana kupata washambuliaji ambao watakuwa katili kwenye lango. Mara baada ya tukizungumzia ile Simba ambao ulikuwa unawashuhudia Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, tukija kwa upande wa Yanga tulikuwa tunawashuhudia kama umetoka kumtaja hapa Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa na hatari sana.
Hapana, mimi nachokiona hata ligi nao muda mwingine ina ushindani ambao unawafanya hawa washambuliaji kushindwa kuperform katika. Mimi nitakupa kwa mfano kama sasa hivi Leonel Ateba na goli 8. Automatically possibility ya kuweza kufikisha goli 10 plus msimu huu upo. Jambo ambalo katika misimu hii kadhaa top scorer anakuwa anamaliza na goli 17, umeelewa? Ukitoa msimu uliopita ambaye ndo alikuwa Stephane Aziz Ki goli 23. Lakini ukirudi nyuma behind 17 Fiston Mayele pamoja na Saido 17. Wa nyuma yake tena ilikuwa George Mpole goli 17. Nyuma yake tena ilikuwa nafikiri John Bocco, eh? Yeah, John Bocco magoli 16. Kwa hiyo hii tali ya magoli 10 10 ndo ipo, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda ligi inazidi kuwa na ushindani. Kwa hiyo kwa upande wangu bado naamini japokuwa msimu huu kama magoli yamekuwa yameshuka zaidi, anaongoza ndo Clement Mzize na goli 9, si ndio? Kwa hiyo possibility ya Clement Mzize kumaliza na goli 15 16 upo. Possibility ya Leonel Ateba the same kumaliza na tali ya goli 10 plus ipo. Umeelewa? Kwa hiyo washambuliaji ni hawa hawa, ila kinachozungumzwa zaidi ni kukosa nafasi. Kwa mfano hata mechi ya Tanzania Prisons na Simba, mechi imeisha, watu wanaanza kudiscuss kwamba Simba walikuwa wana deserve kushinda mabao 6, mabao 7. Mimi muda mwingine sielewi, nashangaa tu, lakini mimi nachoweza kusema kwa mfano timu kama Barcelona imeweza imepata magoli 62 kwenye La Liga baada ya kutengeneza chances 106. Tafsiri yake ni kwamba wangetumia kila big chance ambao wameitengeneza wangekuwa na magoli 106 ambao ingekuwa ndo rekodi kubwa zaidi kuwahi kuwekwa toka mwaka 1953. Kwa maana hiyo, kwa haraka haraka ni kwamba hata yani timu yoyote kubwa, umeelewa, hata Bayern Munchen imetengeneza nafasi big chances kwenye Bundesliga msimu huu 107, sio, unanielewa? Na inakuwa miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye zile top 5 leagues in Europe, lakini haijafunga mabao 107, ina mabao 50 plus kwenye Bundesliga. Kwa hiyo watu waache dhana ya kudiscuss zaidi kwa sababu mechi ishashinda, mtu kashashinda goli 3-0. Kuna vitu vya msingi vya kudiscuss ikiwemo ile performance ambayo imeonyeshwa na goalkeeper wa Kagera Sugar Sebu Samson ambaye alifanya saves mbali mbali ambazo ni big kabisa, alikuwa anastahili kupata credit kuliko kuanza kum underrate kwa kusema Simba hakuwa wana matumizi mazuri ya nafasi. Goalkeeper ana save. Hivyo unataka afanye nini? Goalkeeper ka save. Mimi nimefanya attempt, goalkeeper ka save. Basics ya kwanza ya kupata bao ni kufanya attempt inayolenga lango. Outcome ya kile kinachofanyika pale inategemea na ulinzi uliopo pale. Either inaweza ikawa blocked na defender au ikawa saved na goalkeeper. Sasa wewe unaanza kudiscuss kwamba oh, Simba haitumii nafasi nyingi za kufunga. Sasa kuna timu gani inatumia nafasi nyingi za kufunga? Ndio kama nilivyosema Barcelona nafasi 106 wanafunga magoli 62. Sasa ulitaka wafanye nini Simba? Kwa hiyo hata hii ya kusema washambuliaji hamna sio kweli. Washambuliaji wapo kibao. Suleiman Mwalimu hapa msimu huu katoka hapa kaenda Wydad. Si unanielewa? Ni mshambuliaji yule. Ingawa hujaniuliza kuhusu timu za nje nje hizi, umeniuliza za Simba na Yanga. Lakini Suleiman Mwalimu katoka hapa na goli zake 6, lakini washambuliaji wa Simba na Yanga hiyo tali ya goli 6 walikuwa washafikisha. Kwa hiyo wapo, umeelewa? Wapo.
Alihitajika Mzize pia na Wydad, lakini Yanga hawakuwa tayari kumwachia.
Na ndo tunarudi hapo kwamba kumbe hata Wydad wanaona sasa mshambuliaji yupo Tanzania.
Na yupo Yanga. Kwa hiyo mimi itakuwa ni ngumu sana kusema kwamba eti ligi yetu haina washambuliaji wazuri, ila media kuna vitu wanavitengeneza. Kwa mfano discussion zote zikawa washambuliaji hawafungi, washambuliaji hawafungi, automatically kwenye jamii watu wataamini Simba na Yanga hazina washambuliaji wazuri, lakini kiuhalisia sio kweli. Umeelewa? Kiuhalisia sio kweli. Yaani washambuliaji wazuri wapo. Leonel Ateba, hivi unajua kama Leonel Ateba amewahi kuitwa timu ya taifa ya Cameroon?
Yes.
Na sio tu kuitwa katika timu ya taifa ya Cameroon. Anakuwa mchezaji wa tatu, umeelewa, kuitwa kwenye michuano ya either kombe la dunia au kuqualify kombe la dunia kutoka ligi ya Cameroon. Wamewahi kuitwa wakina Swaibu Marua mwaka 2022 alikuwa anacheza katika kikosi cha Coton Sports. Umeelewa eh? Lakini kulikuwa kuna mwamba mwingine huyu anaitwa Jerome Mbekeli alikuwa anacheza katika kikosi cha Colombe Deja. Hawa ndo wachezaji watatu pekee ukijumlisha na Leonel Ateba ndo wamewahi kuitwa timu ya taifa ya Cameroon. Sasa huyo mchezaji kama huyo hivi, imagine profile yake, wewe unaweza ukai underrate. Unahitaji akili mbovu sana kuweza kumunderrate mchezaji kama huyo. Akili mbovu sana unahitaji. Lakini ukija kwenye facts za mpira, Leonel Ateba ni mshambuliaji mzuri, na kama Simba wasipokuwa serious naye, ofa nyingi zinaweza zikaja hapo na wakamchukua vile vile. Hata kwa upande wa Yanga, Clement Mzize ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo hawa ni washambuliaji. Sasa utahitaji fact gani kunielewesha kwamba hawa si yani ligi yetu haina washambuliaji wazuri, especially hizi timu kubwa? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu napinga hilo.
Okay, Dula, turudi kwa Prince Dube. Tuko duru ya mwisho hii ya lala salama. Kama ataendelea na mwenendo huu, ni Yanga sasa wana nafasi ya kumwachia aondoke zake ama waendelee kumvumilia, huenda atarekebisha makosa yake?
Unajua hiyo ni kazi ya management na uongozi wa Yanga. Mimi sina nafasi kubwa ya kuizungumzia, lakini tu nachoweza kusema ni kwamba kwa sasa hivi ushindani wa ubingwa ni mkubwa. Ukijaribu kuangalia Simba na Yanga zinavyopishana pale kwenye kilele cha msimamo, tena katika duru la pili, nafikiri inakupa picha kwamba kuna ushindani mkubwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo nataka nikuhakikishie ni kwamba Simba na Yanga msimu huu hazijapishana sana kwenye ubora. Umeelewa? Mtu yoyote atakayekuambia Simba na Yanga zimepishana kwa ubora mkubwa, huyo bado, umeelewa, bado hajafanya tathmini yake vizuri, na pengine kwa sababu mimi ndakupa mfano. Yanga ndio inaongoza kwa kufunga magoli mengi 42. Simba inafuatia magoli 38. Umeelewa? Lakini ukija kwenye eneo la kushambuliwa, Yanga imeconcede mashuti 32 yalolenga lango, wastani wa kila shuti 1.7 kwa mchezo katika michezo 18. Simba wameconcede mashuti 30 ambayo yamelenga lango lao, wastani wa shuti 1.6 kwa kila mchezo. Tofauti ndogo sana. Si unanielewa? Yanga inaongoza kwa kupiga pasi ligi kuu, lakini Simba ndo inaweka rekodi ya kupiga pasi nyingi katika mchezo mmoja, ambayo ilipiga pasi 678 katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Si unanielewa? Ukija kwenye eneo la clean sheets, umeelewa? Wanafanana 14 kwa 14. Sasa hemu imagine wewe unakuwa na mshambuliaji kama Prince Dube ambaye kwenye ubingwa kama timu zinafanana ubora, kinachokuja kuamua ni zile moments muhimu za mchezo. Mshambuliaji anafunga magoli katika mechi ambayo Yanga imedominate kila kitu, inashinda mabao matatu, manne, matano. Mshambuliaji huo unahitaji afunge goli moja tu dhidi ya JKT Tanzania ili uweze kupata pointi tatu, anashindwa. Umeelewa? Ina maana angefunga goli moja angeihakikishia Yanga kukaa juu pale. Kwa hiyo unatakiwa nini kitakachokuja kuamua nani bingwa? Ni mambo kama hayo, kwamba je, wachezaji wako individually mmoja mmoja, huyu wa Simba wa Yanga, timu gani na wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo kwenye mazingira magumu, mechi ngumu, mechi ishakuwa imeshindikana. Sasa ukishakuwa na Prince Dube, mechi ikiwa ngumu alafu yeye ndio striker pale, unaweza ukawa na mtihani mkubwa sana sana sana, yani unaweza ukawa na mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo anaweza akaachwa kama kuna moments akazitengeneza, mfano akakosa magoli crucial katika mechi ambazo maybe Yanga hawakufanikiwa kupata alama tatu. Hivi unadhani kiongozi gani anaweza akavumilia vitu kama hivyo? Anashindwa kuconvert clear chance ya wazi katika mchezo ambao labda wanapata sare au wanafungwa, na maybe angefunga lile goli ingekuwa ndo starting point ya kutani ule mchezo, unashindwa, si unanielewa?
Hivyo ndo vitu ambavyo vinafanya mshambuliaji aachwe na klabu kubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu hizo moments zitachagua kama ataendelea kubaki. Akiendelea kutengeneza moment nyingi za ajabu ajabu, tegemea kuachwa, kwa sababu haitonishangaza. Yanga na Simba ni timu ambazo ukizingua unapigwa chini dakika moja. Yeah.
Leonel Ateba, licha ya kuzungumzia ubora wake, mapungufu yake ni yapi ambayo anatakiwa kuyarekebisha ili aendelee kuwa bora zaidi?
Yeah, of course Leonel Ateba ana mapungufu machache ya kiufundi ambayo anapaswa arekebishe. Lakini miongoni mwa hayo mapungufu pia ni kuconvert clear chances ambazo sometimes anazipata anashindwa kuziconvert. Umeelewa? Lakini muda mwingine wazungu wanakwambia, wanasayansi wanakwambia every action has equal and opposite reaction. Manake kila unalolifanya lina matokeo mawili. Kuna action yenyewe pamoja na opposite. Ukipiga kwenye ukuta, manake nikikupiga wewe naweza nikakuumiza, lakini at the same time na mimi kuna kitu nitakifeel. Huyu jamaa ana uwezo mzuri sana wa kuhold mipira. Ana uwezo mzuri wa kukaa na mali mguuni. Kuna muda mwingine anachelewesha baadhi ya moments katika eneo la ushambuliaji kwa sababu ya kuamini kwamba mimi naweza nikafanya kitu katika mazingira finyu ambayo yanapatikana. Na ndio maana muda mwingine unakuta kuna simple pass inatakiwa iachiwe, yeye anazidi kukaa nayo na kupelekea kufanya ile timu pinzani kurudi kwenye structure yake ya kiulinzi na kublock ile mianya ya kuzuia kupenyeza mipira. Hilo anatakiwa abadilike. Umeelewa? Hilo anatakiwa abadilike. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye kama hana speed fulani, yani kama ile pace yake ni ndogo. Nafikiri hata unakumbuka katika mchezo dhidi ya Fountain Gate kuna nafasi ilitengenezwa na Elie Mpanzu ambaye intention yake ilikuwa ni kumpigia pasi Leonel Ateba. Lakini Leonel Ateba alichelewa kidogo, Steven Mukwala akatoka alipotoka akaja akafanya attempt ukamgonga huyo huyo Ateba. Nafikiri angeuwahi ule mpira Leonel Ateba pengine angeweza kuisaidia timu yake kuandika bao la ushindi. Kwa hizo moments anabidi awe ajibadilishe. Hizo ni weakness zake ambazo ni kawaida kwa sababu hamna mchezaji duniani ambaye hana weakness, lakini kinachofanya usemwe au usisemwe ni zile weakness kuexceed kuliko zile strengths zako. Yaani kwamba ukiwa na weakness nyingi kuliko strength, hapo ndo lawama sasa zitaanza kurushwa. Yeah.
Tulimalize kwa hivi Dulla. Tunaona sasa hivi tunazungumzia washambuliaji kwa namna ambavyo unatazama kwa jicho lako, nani ambaye ana nafasi kubwa kumaliza kama top scorer msimu huu?
Of course kwenye mbio za top scorer hapo. Anyway, yoyote kati ya Ateba na Clement Mzize hao hao. Kuna Dube kwenye mbio za kiatu cha ufungaji bora mimi simuweki.
Dube umemtoa tayari.
Umeelewa? Labda ungeniambia nichague top 4 au top 5. Lakini kwa kusema awe wa kwanza Dube, hapana, siwezi. Kwa jinsi ninavyomreview na jinsi ambavyo huyu kocha Miloud Hamdi amekuja na mbinu zake, simu. Lakini huyu kocha kwanza ana struggle kutengeneza nafasi. Mechi yake ya kwanza tu imeonekana timu iliyotoka kufunga magoli 20 kwenye mechi 5, mechi moja inashindwa kupata goli, ni kitu ambacho kimpira inawezekana, lakini kimbinu kuna kitu kilipungua. Umeelewa? Kimpira inawezekana, lakini kimbinu kuna kitu kimepungua. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo mimi simuweki hapo.
Kwa hapo tunamweka Clement Mzize pamoja na Leonel Ateba Mbida.
Yaani Clement Mzize na Leonel Ateba, yoyote ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kuconvert chances zake. Na uzuri unajua huyu Leonel Ateba pia ni mshambuliaji ambaye haachi chance. Ikitokea penalty anaiconvert tu mwenyewe katika
Yale chazawa
awa labda kwenye labda awe kiungo bora wa msimu maybe, kwa sababu hata kwenye assist atachuana na upinzani mkali na Faisal Salum. Kwa hiyo Faisal Salum ana assist zake 10, ndio mchezaji pekee kufikisha assist 10. Umeelewa? Na ni tali kubwa zaidi ambayo hata mchezaji ambaye alimaliza na assist nyingi zaidi msimu uliopita hakufikisha assist 10 mpaka ligi inaisha, ambayo ndo alikuwa Kipe Junior alimaliza na assist 9. Huyu jamaa ndo kwanza hata mzunguko wa pili haujafika hata katikati ashafikisha assist 10. Kwa hiyo hapo kwenye labda ningesema ningemweka kwenye assist, lakini naona kama Faisal ashakuwa kikwazo. Lakini kwenye eneo labda la kiungo bora, umeelewa eh? Anaweza akafiti hapo au MVP kama Simba watafanikiwa, kwa sababu sisi tuna utaratibu wetu kwamba timu itakayochukua ubingwa ndo MVP anatoka kwenye hiyo timu. Kwa hiyo kama Simba akichukua ubingwa naona kabisa MVP anaweza akapewa Aua, kuna Aua, lakini kuna hata unajua muda mwingine hata goalkeeper Kamara kuna vitu anavifanya vya kuiweka Simba mchezoni, umenielewa eh? Naona ndo wao wao, yani kuna huo mchuano.
Ah, shukrani.
Ah, nashukuru.